Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Al-istifham, hiyo hamza hiyo alam, hiyo hamza hiyo al-istifham litaqriri, imekuja kwa maana ya kuthibitisha. Kuthibitisha maana yake anakusudia kutuambia nini? Anasema Mungu, watu wanajua, watu wanajua kwamba Mungu anakubali tauba. Sasa kwa nini hawatubii? Wanajua. Ndio istifhamu takrir, Mungu anathibitisha. Tayib, ay alistifham litaqrir, ay alam ya'lam ulaika taibuna, kwani hawajui? Wanajua wale wenye kutubia, anna Allaha ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu, huwa alladhi yakbalu taubata man taba, anakubali toba ya yule mwenye kutubia, min ibadihi, katika waja wake. Lakini wayaakhudhu sadakati, vile vile Mungu wanajua watu kwamba anapokea sadaka, ndio maana wanatoa sadaka. Wayaakhudhu sadakati, anapokea Mwenyezi Mungu sadaka, ay yatakabaluha mimman akhlasa niyya, anaipokea sadaka lakini kwa yule mtu ambaye katika kutoa kwake anaitoa kwa ikhlasi, anaitoa kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu. Na katika Suratul Bayina ilo kaliweka wazi Allah anasema, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina. Wama umiru, hawakuamrishwa wanadamu illa isipokuwa walichoamrishwa, liyabudu llaha, wamwabudu Allah tabaraka wa taala. Lakini ibada yenyewe mukhlisina, iwe katika sifa ya ikhlasi, iwe mtu anafanya kwa kutaka radhi za Allah. Hiyo ndiyo itakuwa ibada, na hiyo ndiyo itakayokupa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hivyo. Tayib, wa ya'khudhu sadaqati ay yataqabbaluha mimman akhlasa niyya, anapokea Mwenyezi Mungu sadaka hata iwe ndogo, ili mradi imetoka kwa mtu ambaye alipoitoa ameitoa kwa kutaka radhi za Allah. Wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu huwa tawabu, yeye ndiyo mwenye kupokea toba, arrahim, na yeye ni mrehemevu. Ai wa anna Allaha wahdahu, na Mwenyezi Mungu peke yake, almustaathiru, yeye ndiyo mwenye kuathirika. Tunazungumza hivyo, almustaathiru ndiyo mwenye kujifadhilisha, biqabuli taubati warahma, kwa kukubali toba za wale waliotubia. Na yeye Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye rehma, anawarehemu wale waliotaka rehma zake. Imekuja katika Suratu Ghafir kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema ghafiri dhambi, yeye Allah tabaraka wa Ta'ala msamehevu wa makosa. Anajitangaza subhana, sio kama wanavyojitangaza wengine, mikopo bei nafuu. Ukienda huo bei nafuu hauonekani, utazungushwa miaka yote. Mikopo hiyo, mikopo ya bei nafuu, sijui wanasema wenyewe. Lakini Mungu anapojitangaza, anajitangaza kwa kujiamini, anajitangaza akiwa na uhakika nini anasema. Kwa hivyo anajitangaza subhanahu wa ta'ala kwamba yeye yakubalu taubata an ibadi. Ndio akasema katika Ghafir, ghafiri dhambi wa qabili taubi, yeye anasamehe madhambi na anapokea samahani. Mungu ukimwambia leo hapa duniani samahani, anaitambua thamani yake, Na anakusamehe kwa thamani hiyo samahani utakayomuomba, lakini hiyo samahani umtake leo duniani.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.